Tanzania.
Ni kule kwetu. Kule kwetu. Leo safari hii ni Cuba. Karibu sana Mheshimiwa Humphrey Polepole, Mheshimiwa Balozi.
Asante sana, shukuru sana, asanteni.
Mara ya kwanza wakati anakuja alikuwa ni balozi wa Malawi.
Alikuwa ni balozi wa Malawi na sasa tunaongea na mtu mwenye codes zake.
Na wakati mara ya mwisho wakati anakuja hapa. Sasa hivi ni Cuba.
Ni mtu mwenye codes zake, mtu mwenye passwords. Yaani mazungumzo yetu inabidi tuwe makini kidogo kwa sababu kabla hujaenda mbele kule lazima ujue nini ambacho kinaendelea. Mheshimiwa Balozi, karibu sana.
Asante sana.
Naamini kazi ndio inaendelea kuanza.
Ni kweli kabisa.
Lakini mara ya mwisho tulizungumza hapo ukasema kwamba ukichaguliwa sehemu yoyote, ukiteuliwa utakwenda kuitumikia so long as ni na maslahi
Ndio.
Taifa.
kwa taifa.
Ndio.
Bado tunayo hiyo eh?
Iko pale pale.
Na tuendelea kuifanya kazi vile vile.
Iko pale pale.
Unapopata taarifa sasa umeteuliwa, hii ukaichukuaje peke yake? Kazi za Malawi hazikuisha, ukumbuke.
Ni kweli kabisa. Inabaki pale pale kwamba utumishi wa umma ni kutumwa, na kwa sisi ambao Mungu ametupendelea kwenye level hii ya juu ya uongozi, inavyompendeza mwenye mamlaka ambaye ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo akisema bwana, sasa unaondoka hapo unapelekwa sehemu nyingine, basi unapokea maelekezo hayo na unaendelea kwenda huko mbele kusimamia, kulinda, kutetea na kuyasimika maslahi mapana ya nchi yetu.
Watu wakasema kwamba bwana huyu kateuliwa lakini bado anazunguka hapa nchini. Yupo. Mbona hajafika huko Cuba? Huko anatafuta nini bwana?
Hapana, utaratibu ni vizuri tukafahamu utaratibu.
Wana Cuba tupo hapa hapa.
Baada ya Mheshimiwa Rais kufanya uamuzi wa kunihamisha, nijizungumzie mimi sasa. Ile siku ile uamuzi ameufanya, kuna mchakato wake. Unapokuwa kwenye nchi ya uwakilishi itabidi upate mawasiliano rasmi. Baada ya mawasiliano rasmi tutaangalia kuna vitu gani vilikuwa vinafanyika hapa sasa hivi ambavyo vinamtaka balozi labda ashiriki moja kwa moja kwa maana hiyo. Kama vipo tutakamilisha vikimbie vikamilike kwa maana hiyo. Kama havipo then tutaanza mchakato wa kujulisha mamlaka za nchi mwenyeji kwamba jamani, imempendeza rais wangu nyumbani kunipangia kituo kingine, na kuwashukuru na kuomba miadi ya kwenda kuaga unasema. Lakini ile miadi huwa si kuaga, ni kwenda kuwahakikishia kwamba yale mambo tumekubaliana, tumeyafanya, tulishirikiana nikiwa mimi kama mkuu wa kituo balozi, yataendelea, na hata atakapokuja mrithi wangu ataendelea na kufanya unasema huenda hata zaidi vizuri zaidi. Kwa hiyo unafanya hivyo. Kwa baada ya kuwa tumefanya hivyo, hilo ni zoezi itachukua sasa. Ukisema naomba kumuona waziri katika nchi mwenyeji, ukipeleka hiyo barua si kwamba utamuona kesho, na unatakiwa uone mawaziri wote wale ambao tuna maeneo ambayo sisi tunahisi tuna maslahi nayo kama taifa la Tanzania. Kwa hiyo itachukua wiki moja labda wiki mbili. Halafu huwa unaomba kama kwenye nchi mwenyeji mkuu wa nchi itampendeza yeye akuage pia, kwa sababu si lazima na si kila balozi hupata nafasi kwenda kumwaga mkuu wa nchi, lakini mnapeleka kwa Wizara ya Mambo ya Nje, wanasema basi imempendeza pia rais atapenda kusema na wewe. Kwa mimi nilipata bahati nikaonana na mawaziri wote wa wizara ambao sisi tuna maslahi nazo. Tukazungumza, tukawahakikishia msimamo wetu ni huu na uko pale pale. Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Mambo ya Nje, zote hizo kwetu ni Wizara ya Uchukuzi, kote huko, Wizara ya Fedha ya nchi mwenyeji. Then wakasema pia tumepata taarifa kwamba mkuu wa nchi naye atapenda kukuona ili mzungumze kama sehemu ya kumwaga. Kwa hilo lote lilivyokamilika, mimi ukinihesabia siku nimefika Tanzania hapa, leo ni siku ya 8.
Kwa muda wote ulikuwa bado uko Malawi.
Yani siku ya 8 ambazo niko hapa Tanzania ile kihalisia halisia siku ya 8. Kwa katika siku ya 8 ndio sasa tumeanza tena kuweka mchakato mpya. Ukiwa hapa ujifunze mambo ya Cuba, pitia taarifa za kituoni, umenielewa? Tujue kuna vitu gani vya Cuba hapa ambavyo nisifike Cuba sijajua vitu hivyo mustakabali wake ukoje.
Ukoje?
Kwa ndio inabidi ujue kuna sekta ya afya, kuna madaktari wa Cuba, madaktari bingwa wako hapa, wako hospitali mbalimbali tu bara na Zanzibar, lakini pia kuna kiwanda chetu, mimi nakiita kiwanda maabara, ni maabara kubwa ya bioteknolojia na kiwanda cha kuzalisha bidhaa za kibiolojia. Kwa sisi tuko tunafanyia kazi Na ndio maana hata leo tumewaalika wanahabari tuende nao kwenye hichi kiwanda na hii maabara kubwa Afrika, wakajionee wenyewe, kwa sababu lengo ilikuwa hiyo maabara ndio itengeneze dawa rafiki kwa mazingira ya kumaliza mbu, viluilui sijui vile na mazalia ya mbu, na Tanzania isiwe na malaria tena.
Mm.
Tena.
Tuzungumze mambo mengine.
No.
Sawa, ya Tanzania na Cuba.
Sasa yote ni mambo ya Tanzania na Cuba. Then baada ya hapo hop, naondoka zangu.
Sawa, umezungumza kuhusiana na umeenda kuaga Malawi na Mansuri pia mwanzo pale alizungumza huenda kuna mambo kumaliza. Unajivunia nini Malawi? Ukiambiwa leo ulikuwa balozi wa Malawi, hiki nimekifanya kwenye uongozi wangu.
Kwanza sio kuhusu mimi kama mtu.
Kama serikali.
Unaweza kusema katika kipindi ambacho labda mimi nimehudumu ilikuwa miezi 9. Ni mambo gani tumefanya pamoja? Kwa nini niyaelezee haya?
Hata moja mawili ambayo na haya ni
Kwanza uko mpango kazi wa serikali ubalozi ambao umeainisha mambo mengi kwa zaidi ya mwaka mmoja, miwili, mitatu. Kwa maana hiyo yako maelekezo ya serikali ambayo yako kwenye ngazi ya wizara ya mambo ya nje na wizara za kisekta. Yako maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais, yote hayo. Kwa nikisema kwa haraka yale ambayo tumefanikiwa kuyakimbiza, tumesema tutatue changamoto ambazo zinazuia ukuaji wa biashara inayovuka mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Kwa la kwanza tumesema ukitaka kwenda kufanya biashara Malawi au wa Malawi ukitaka kufanya biashara huku, wasitembee na fedha.
Mm.
Kwa hiyo tumechukua benki ya CRDB, tumechukua benki moja kubwa namba 3 Malawi inaitwa FDH na yenye mtandao mkubwa. Hawa wamekutana, tumewashawishi wakapendana, wanaunganisha mifumo yao. Kiingereza wanaita bank integration. Kwa matokeo yake, kwa mfano ninyi mnakwenda Malawi, wewe una account CRDB.
Mm.
Ukifika Malawi, ukienda kwenye hiyo benki ya FDH, utaona pesa zako kama unavyoziona CRDB. Unaweza ukatoa pesa, unaweza ukatransfer pesa, unaweza ukafanya malipo na unaweza ukadeposit pesa.
Mm.
Kwa ukiwa Malawi umeshauza bidhaa zako, usitembee na pesa njiani, dumbukiza pale FDH. Ukija Tanzania unazikuta zishabadilika na zipo katika currency, fedha yetu ya Tanzania.
Ya Kitanzania.
Hilo ni moja, ni kubwa sana kwenye biashara.
Okay. Yeah.
Nimeshuhudia mimi nikiwa pale, na ndio kilitusukuma mimi na wenzangu ubalozini kufanya kazi hilo, kwa sababu kuna watu wanakuja kununua mazao na bilioni 1 mtu anakuja nayo cash bilioni 1. Yuko mtu anakuja na cash milioni 250.
Mm.
Yuko mtu anakuja na cash milioni 500.
Hatari sana.
Na watu wameibiwa, na wafahamu watu wameibiwa milioni 250, watu wamesepa nazo. Na mfahamu mtu tunamsaidia yuko na kesi mahakamani sasa hivi Malawi, Tanzania bilioni 1 watu wamepiga.
Mm.
Lakini kama huu mfumo ungalikuwepo kabla, ambao sasa namshukuru Mungu, nashukuru serikali ya Tanzania na Malawi, sasa hivi yule mwenye bilioni 1 yake anaidumbukiza CRDB pap, akifika Malawi yeye mwenyewe atakuwa na transfer, mlipe huyu, mimi nalipa.
Singeibiwa.
Kwa sababu kabla walikuwa wanafanyaje? Ukifika wewe unaingia kwenye black market, soko lile lisilokuwa rasmi, and then pesa zako zote anachukua mtu.
Mm.
Alafu yule mtu anatokezea upande wa Malawi, ana account yeye, alafu wewe unampigia simu, naomba umlipe fulani. Kwa yeye anamlipa fulani. Yule fulani asipokupa wewe mzigo, wewe huwezi kumdai yule kwa sababu wewe sio ulimtumia pesa. Kwa hicho ni kitu kikubwa sana inapokuja kwenye sekta ya kifedha na biashara kwa ujumla.
Mm.
La kwanza.
Sawa sawa.
La pili, kubwa kabisa, tumefanikiwa kuanzisha mahusiano katika sekta ya afya.
Mm.
Kwa tumeunganisha hospitali mbili kwa awali, kituo bobezi cha matibabu ya moyo JKCI, Jakaya Kikwete Cardiac Institute, hiyo hapo taasisi ya moyo, pamoja na hospitali kuu inaitwa Queen Elizabeth Malawi, Blantyre kule, ambapo sasa hawa watakuwa wanafanya kazi moja.
Mm.
Hawa kwetu sisi ni wabobezi, tunaenda kuona kule wagonjwa pamoja, wale wanatakiwa kufanyiwa upasuaji mkubwa kuzibua mishipa ya moyo ya damu, tunawachukua tunawaleta Tanzania, wanafanyiwa hizo procedure zote, wakimaliza wanarudi Malawi.
Mm.
Tunataka wasiende tena India na wasiende tena Afrika Kusini.
Mm.
Hilo limefanikiwa. Tunapozungumza leo hii ni tarehe 12, kambi ya kimataifa ya madaktari bingwa wa moyo kutoka Tanzania wako Malawi, wanafanya kazi kubwa.
Mm.
Kutoka wamekwenda Jumatatu mpaka leo siku hii ya Ijumaa, wameshaona zaidi ya wagonjwa 700. Na Malawi ilikuwa na wagonjwa 400 ambao wanatakiwa rufaa za kwenda India. Na mimi tuliwaambia na wenzangu, hamhitaji kwenda India. Hawa wanapandishwa basi mpaka nini wanaita Mbezi Mwisho. Mbezi Mwisho inakuja pale Basi ya taasisi ya moyo wanafika pale, wanatibiwa, wanapanda basi wanarudi Malawi.
Mm.
Basi haizidi shilingi 70,000. Kwa nini utumie shilingi milioni 2 kumpeleka mtu India wakati milioni 2 ndio matibabu yenyewe ya moyo? Kwa hicho ni kitu kikubwa sana. Cha tatu, labda kwa uchache, tumefanikiwa mambo mawili kwa wakati mmoja. Moja, kuhamasisha sana kuzinduliwa kwa ushoroba wa Mtwara, ambapo ni barabara inatoka bandari ya Mtwara mpaka bandari ya Mbamba Bay. Ninayo furaha kwamba mamlaka ya bandari licha wanafanya kwa kusuasua, wamecommit kutumia bilioni 70 kujenga bandari kubwa Mbamba Bay. Na maana yake sasa mizigo itatoka nje ya kwenda Malawi, itapita Mtwara, itakuja Mbamba Bay, itakwenda Mtwara. Na ndio itakuwa barabara fupi kabisa Afrika kutoka baharini kuingia Afrika. Kwa hiyo ni fursa kwa Tanzania kwa sababu bandari ya Dar es Salaam itakuwa ina bandari mdogo wake ambaye naye anapokea mizigo ya kwenda kimataifa kwa maana hiyo.
Kwenda kimataifa.
Lakini tumefanikiwa kupata soko la mnunuzi wa gesi asilia kutoka Tanzania. Huyu ni mwekezaji Malawi, anajenga kiwanda cha kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia. Tumempata, tumekubaliana, tushafunga maneno, atapewa gesi, malori yatatoka Mtwara, yatakuja mpaka Mbamba Bay, tutayaweka kwenye yale mameli yetu makubwa, tunapelekea, ana supply, anazalisha umeme kwa maana hiyo. Na uwekezaji utafanyika wilaya ya Salima Malawi, lakini pia atafanya uwekezaji Mtwara kwa maana ya kuwa na lile depo la kuhifadhia gesi kabla haijaondoka.
Hiyo gesi. Asante sana. Hongera sana kwa hizo kazi.
Nashukuru sana.
Ni wazi sasa unakwenda, ni matatu mengine ni mengi, tutapata nafasi wakati mwingine tutaeleza.
Hayo ni matatu tu kwa sababu yes. Ndio.
Unakwenda Cuba sasa kwenda kufanya shughuli hizi hizi na pengine umeanza mchakato wa hili.
Ndio.
Hivi anayekwambia kwamba unakwenda Cuba sasa ndo unapotea kisiasa, ni mbali, hautaonekana tena. Unaichukuaje hiyo?
Mimi sifanyi siasa.
Anasema ndo mwanzo wako wa kupotea. Ndo maana unapelekwa mbali.
Ndio, sasa unajua unasema hivi, unasema hivi. Wewe unaitwa Juma? Hapana, mimi naitwa Polepole, si ndio? Sasa mtu akinihukumu kwa mambo ya Juma anakosea kwa sababu mimi naitwa Polepole. Kwa mtu akisema bwana unaenda kupotea kisiasa, mimi sifanyi siasa. Kwa hiyo kama wanasema unaenda kupotea kisiasa, mimi siasa hainihusu. Kwa hiyo mimi siwezi kupotea kwa sababu hilo jambo halinihusu. Sijui kama ninaeleweka nikisema hivyo. Kwa mimi sifanyi siasa. Umenielewa? Tena naweza kwenda mbali zaidi kama mimi sio mwanasiasa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa kama mimi napoteaje wakati mimi sio? Wenyewe mmeongea mtu mwingine huyu mnamaanisha. Mimi sipotei kwa sababu si mwanasiasa, sifanyi siasa. Unajua? Sasa hivi mimi ni mwanadiplomasia. Nikirudi hapa nyumbani Tanzania, umefahamu? Kwa sipotei kwa sababu hicho wanachodhani napotea hakinihusu mimi.
Wanaodai hivyo wanasema hautasikika tena, sasa ndio mwisho wako hapa. Na pengine wahuni wamekufanyia uhuni.
Kwanza niwahakikishie wahuni, watu wote tunatakiwa tusimame pamoja na tuwe serious kabisa. Unajua unaweza kusema wahuni tukazungumzia lightly juu juu, but hawa ni watu wa hovyo kabisa. Nitakupa mfano wa hicho kiwanda tunakwenda leo, na natumaini baadhi yenu tutakwenda pamoja. Kiwanda kimekamilika kujengwa mwaka 2016. Ilitakiwa kutoka 2017 mpaka labda 2022 hakuna mbu tena hapa Tanzania wala hakuna malaria. Tunapozungumza sasa hizi wakina mama wajawazito na watoto wanakufa. Maambukizi katika mikoa kadhaa imeongezeka vibaya mno. Kagera 18% maambukizi, yani katika watu 100 18 malaria. Tabora 23%, yani katika watu 100 23 malaria, ambao malaria inaambukiza unajua. Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Haya, nenda Mtwara 20%, umenielewa? Nenda Mara 15%, nenda Geita 13%, nenda Kigoma 13%. Hiyo ni mikoa mikubwa na yenye watu wengi. Nauliza swali, kiwanda kiko pale, ni mali ya serikali 100%, kinatumia teknolojia tu ya bioteknolojia kutoka Cuba. Kwa nini mpaka leo hatujakamilisha kupuliza dawa nchi nzima? Na hii dawa unaweza kupuliza kwenye maji safi na maji yasiyo safi. Yale safi ukipuliza unagonga maji hayo bila matatizo. Dawa zilizokuwepo sokoni ni kemikali, huwezi kupuliza kwenye maji safi, na ikipuliza kwenye maji masafi samaki wanakufa na unajisema ile ekolojia inaharibika. Kwa nini hamtumii dawa?
Sasa imetokezea sasa hivi, si ndio bahati mbaya au bahati nzuri, rais amenipeleka Cuba. Kiwanda si kinahusu mambo ya Cuba? Ah, fulafango mtatumia dawa. Mtatumia dawa.
Lakini Mheshimiwa Balozi, watu unapokuja swala kama hilo kwamba kiwanda kimetengenezwa toka mwaka huu 2010 na mpaka sasa tuko 2020, watu wanarudisha maswali yao kwenu viongozi, kwamba viongozi inawezekana kuna namna ambavyo hamtimizi wajibu wenu au inakuwa
Na nakubali, na mimi kama kiongozi nakubali, nakiri, unajua makosa pia, lakini kubwa kujirekebisha. Na mimi niko sehemu ya uongozi kurekebisha historia mbaya.
Okay.
Mara ya kwanza walitishwa, chukueni dawa, wakachukua kwa kutishwa. But unajua kiongozi anayejitambua anatakiwa achukue hiyo dawa akapulize ili watu wasife. Unajua kama umepewa dhamana na una mamlaka ya kununua dawa hiyo ikapulize watu wasife, unajua unaokoa maisha ya watu. Kwa kuto kufanya vile, we muuaji. Kwa haya mamikoa yote ambayo malaria iko juu, viongozi wake hawana tofauti na wauaji. Na ninasema hadharani, na mimi narudia tena, kama wanataka mimi nakwenda Cuba tukatafute fursa zaidi, wa Cuba watauliza vipi Kibaha? Ah, Kibaha unaanza sound. Unanielewa? Hatuwezi, mimi sitaki kuwa mtu wa sound. Tunaanza sasa hivi kiwanda kile, watu lazima wanunue dawa. Yaani hiyo ni lazima wanunue dawa. Wasiponunua mimi nitashtaki kila hapa, naanza shtaki kwa Mungu, nashtaki kwa rais, nashtaki kwa kila mtu, nashtaki kwa Tanzania, lazima mnunue dawa. Sisi tumechoka na malaria. Alafu ni bei nafuu, alafu ni kiwanda ambacho malaria ikiisha kinajibadilisha kwa sababu ni maabara, kinatengeneza mbolea, kinatengeneza dawa za kwenye kilimo, na zote ni dawa ambazo ni rafiki kwa mazingira.
Jamani. Okay.
Kwa nini hatutumii?
Okay.
Oh, unajua kwa sababu sijui kuna watu wana maslahi yao. Hao ndio wahuni sasa.
Wenye maslahi yao.
Wenye maslahi hao ndio wahuni. Na mimi najua wapo. Wanisamee tu, wako wengine serikalini, wako wengine nje ya serikali. Tunatakiwa kuwakabili.
Unahisi utawaweza?
Awe bwana. Na Mungu huyu tunaye. Awe. Kana kwamba ukweli wa rohoni. Unajua tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais,
Sawa.
Ndio.
tusaidie. Nikwambia ya madaraka tumepewa ni makubwa mno. Na mimi ni sehemu ya hao tuliopewa. Na katika eneo langu la kazi kuna kiwanda cha kuondoa mbu, umenielewa? Malaria na wadau wa mbu na malaria. Hao watu wache wa Tanzania wamechoka. Alafu kiwanda kiko kimoja Afrika. Ni vizuri ikafahamika.
Kimoja Afrika.
Kimoja tu Afrika. Sasa hivi tunashindwa kuuza nchi zingine kwa sababu sisi tumegoma kutumia dawa. Sasa mnamuuziaje kwa mfano mtu wa Burundi?
Wakati hatuna matokeo sisi wenyewe.
Sisi hatujatumia. Ukiuliza kwa nini mmetumia? O, A, E, I, O, U. Ah, haiwezekani. Hilo tutakomaa nalo hilo.
Mpaka mwisho.
Ah, mpaka mwisho.
Kwa kuwa tunaelekea huko, nafikiri tuizungumze hiyo kidogo, alafu tukuruhusu pia uweze kuendelea.
Nashukuru sana.
Izungumze hiyo kidogo ya nini ambacho kinakwenda kufanyika leo.
Oso leo nilikuwa na ziara huko siku tatu zilizopita, kwenda kutembelea tu pale, nilitembelea madaktari wa Cuba hapa, nilitembelea pale kwenye maabara na kiwanda. Lakini tumeshauriana na uongozi wa shirika la maendeleo la taifa NDC na uongozi wa kiwanda pale. Nimegundua nilivyoandika tu mtandaoni watu wengi wakaonekana hawajui. Nikasema hapana, lazima tukitendee haki kiwanda. Kwa leo tutakuwa na waandishi wa habari, ziara kubwa kuliko zote, tutakuwa na waandishi wa habari zaidi ya 70. Kwa hiyo tutaondoka asubuhi hii saa 3 kasorobo pale ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, tutakwenda kwa msafara mpaka kiwandani.
Okay.
Mkaone kwa macho yenu hizo dawa tunazosema ziko, mkazione. Kiwanda kinaweza kuzalisha lita milioni 6 kwa mwaka. Ili Tanzania malaria iishe inahitaji bilioni kama 100 kwa miaka 5.
Okay.
Lakini bajeti ya malaria na misaada na kila kitu ni bilioni 120 kwa mwaka. Sikiliza haya maneno vizuri. Yaani wako watu wako tayari tupate bilioni 120 kwa mwaka na malaria huwa haiondoki. Kwa miaka 5 ni bilioni zaidi ya 600 na malaria haiondoki, lakini hawako tayari tutumie bilioni 100 kwa miaka 5 na malaria iondoke.
Kutokomeza.
Na tumeokoa bilioni 500. Kwa tunakwenda kuona huo uhalisia leo. Hilo ni kiwanda kubwa kabisa Afrika namba 1. Hakuna nchi nyingine yoyote Afrika. Na wa Cuba wakasema ninyi Tanzania wekeni, kwa sababu tuna mahusiano makubwa marefu ya muda mrefu. Kwa maana hiyo yalianzishwa na Mwalimu Nyerere na mzee wao Fidel Castro.
Okay.
Ndio.
Sisi tunakushukuru sana.
Nashukuru zaidi, mbarikiwe, asanteni kwa support mmenipa nikiwa Malawi, na nitakapokwenda Cuba nitaendelea kuwashirikisha masuala mbalimbali yenye maslahi kwa nchi yetu na watu, na imani tutashirikiana kwa pamoja.
Humphrey Polepole. Bila shaka nafikiri tutafuatana hapo baadaye tukimaliza tu hapa hili jambo tutakutana hapo JNICC, eh?
Asante. Tafadhali. Asante na Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Asante.
2 kamili hii hapa time ya kusikiliza news updates. Endelea kubaki hapa na sisi mpaka 3 kamili za asubuhi.